Asanteni. Kitale hoye! Wamalwa wakiongozwa na ndugu yetu Eugene Wamalwa, wakaaji wote wa Mulembe Nation, Mirembe Vosi, Mirembe Handi, Mirembe Mia, Mirembe Te. Naomba mnisikilize kwa sababu ya hali ya mvua. Mimi nilimjua kijana Wamalwa, alikuwa makamu wa rais wa awamu ya 8 na mimi nikafanikiwa kuwa awamu ya 10. Mimi nilikuwa kwa kikosi ambacho kilimfanya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuwa the surviving victim. Na kwa leo nikimkumbuka ndugu yangu Wamalwa kijana, msomi kabisa, akahitimu Cambridge University, London School of Economics, na akawa basi kiongozi ambaye alijinyima, ndiyo akaandika kitabu hichi ambacho kimeandikwa Putting Kenya First. Kwa hivyo somo ambalo tuko nalo ni hilo. Mimi mkiangalia hiyo picha katika ratiba, wale ambao bado tuko hai hapo ni Charity na mimi, lakini pia tuna mzee Moody Awori ambaye tulikuwa pamoja naye. In fact, he was our convener, vile vile Kipruto Arap Kirwa. Kwa hivyo wakati umefika, wakati ni sasa, tuhakikishe kwamba siku hizi ambazo zimesalia 351 kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bora. Amesema wazi hataki kiti chochote. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari. Ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mundu kwa mundu, si lazima aende. Kwa hivyo tuko tayari kuunda timu moja, timu moja. Hatuwezi tukadhubutu kutoheshimu yale ambao wananchi wengi wa Kenya hii wanatarajia. Sasa ndugu yangu Wamalwa kijana alikuwa anapenda sana mambo ya Shakespeare. Nataka nikome hapo kwa kujaribu kumwenzi. I want to remind him one of the Shakespearean tragedies called the Hamlet. Na ni wakati kama huu, wakati wa enzi hiyo ya Uingereza kule, lakini hapa Kenya I can say, my late brother kijana Wamalwa, time is out of joint and we were born to get it right, to make it right. And tunataka tuhakikishe ukiendelea na kulala na kupumzika, ujue kwamba timu hii ya kufanya Bwana Ruto one term ni timu ambayo haitarudi nyuma. Na kwa hivyo wakati ni sasa. Wangapi wanaamini wakati ni sasa? Wakati ni sasa. Tuungane zote ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Namuita JB Muturi, nadhani kwa sababu ya hali ya anga tunajaribu tuone vile tunaweza kufupisha. Asanteni.
Kazi wa Trans Nzoia na Wakenya kwa jumla, Milembe.
Na wakati amefika, mimi nikaenda kumwona Ichaweri, nikampelekea kitabu akaweka sahihi. Lakini sababu mimi ni mwanasheria, nilitaka witness ambaye mkiona sahihi ya Uhuru Kenyatta kwa kitabu mtajua hiyo ni original yake. Nikaita rafiki yangu Stephen Kalonzo Musyoka, tukaenda naye hadi Ichaweri na tukaona mheshimiwa akiweka kitabu sahihi. Kwa hivyo heshima ambayo ametupa yeye mwenyewe, amekuwa Addis Ababa kule Ethiopia, amefika usiku karibu masaa 8, lakini amesema sababu ya heshima ya marehemu Wamalwa Kijana, ingawa amechoka, ako na homa, amesema lazima mwenyewe akuje Kitale azindue hiki kitabu. Ni heshima, si heshima jamani? Sasa kwa heshima kubwa nilitaka sote
People to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto, kuhakikisha kwamba William Ruto atakuwa one term. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Tuendelee tusiendelee? Tunaleta the Iron Lady Martha Wangari Karua.
Mambo ni one term. Mambo ni asanteni.
Sasa twataka tumlete Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Where is the single one? It sounds better.
Mheshimiwa Rais mstaafu na kiongozi wa chama changu cha Jubilee, wananchi wa Trans Nzoia na wasalimu hamjambo. Kwa sababu ya hali ya anga, ninajiunga na wale wengine ambao wamempongeza ndugu yangu.